Bwana Yesu asifiwe. Bado hatujachangamka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa madhabahu ni Mungu mkuu sana. Haleluya. Nakumbuka nilikuja hapa mwaka jana, na nilipokuja nilikuwa na mambo mengi sana ambayo kiukweli nilikuwa nategemea Mungu sana anisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana siku hiyo nilipokuja hapa, na nilikuja kwa sababu nilisikia sauti ya baba kwenye redio. Nilifungulia tu redio siku hiyo usiku, nikasikia hii sauti, nikasema ngoja nitafute hii sauti iko wapi, maana hii sauti ni kama vile ni sauti nzuri sana, nasikia faraja sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kesho yake, kwa sababu ilikuwa inatangazwa, ilikuwa Jumatano, wakatangaza ibada ya kesho yake Alhamisi, na mimi hiyo Alhamisi nikaja. Kufika hapa nikakuta ni ibada ya kukanyaga mafuta. Nikafurahi sana. Nilikaa pale, na siku hiyo nilipokuja nilikuwa cha kwanza kabisa ambacho Mungu alinianza kunitendea, nilikuwa na hali fulani ya kichefuchefu ilikuwa inanitesa muda mrefu sana. Na yani kuna wakati hata nilikuwa natamani chakula napika mwenyewe, chakula kinakuwa kizuri kitamu, lakini yani nikianza kukila tu nasikia kile kichefuchefu kinaanza, naacha kile chakula, unakuta siwezi tena kukila. Hivyo, na kikawa kinanisumbua mpaka usiku, saa nyingine mpaka saa 6 usiku kinanitesa. Natamani kutapika lakini sitapiki wala nini. Yani hivyo kichefuchefu hicho kinanitesa tu. Lakini siku hiyo nilipokuja, cha kwanza nilipokanyaga tu mafuta, kile kichefuchefu kikaanza hapo hapo kikarudi. Na dakika chache nikajikuta nimeanguka, nikakosa nguvu nikaanguka. Baadaye nikaja kujikuta niko huku, nikaja kuamka niko huku mbele. Lakini nikajikuta kile kichefuchefu kimeisha. Yaani siku hiyo ndo mwisho wa kile kichefuchefu mpaka leo.
Haleluya. Mshangilie Yesu Kristo. Kichefuchefu kimekusumbua kwa muda gani? Umesema muda mrefu, takribani muda gani?
Kweli ni muda mrefu, kwa sababu kuanzia nikiwa sekondari kimenitesa sana
Kuanzia sekondari. Na sasa hivi ni mtu mzima, ina maana umeshatoka huko miaka mingi sana.
kabisa.
Na hukuwahi kutafuta tiba labda sehemu yoyote?
Kweli sijawahi kutafuta tiba yoyote.
Ulikuwa umekaa na ugonjwa kwa muda wote huo?
Nilikuwa nacho tu kwa sababu saa nyingine yani kuna wakati mwingine ukimwambia mtu anakuona, anakukebehi, anakuongelesha lugha ambazo sio nzuri. Kwa hiyo nikawa na nyamaza tu, nikasema acha tu, iko siku kitaisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu siku hiyo kikaisha, lakini pia nashukuru Mungu sio hilo tu, Mungu amenitendea mambo makubwa. Nikaja tena nikaendelea kuhudhuria hapa. Siku nyingine nikawa nimekaa pale, Pastor Ezekiel ndiye alikuwa anahubiri, na sikuwa used sana kwake. Nilikuwa na yani kila nikija namkuta baba madhabahuni. Kwa hiyo nikawa nasikia furaha sana nikimkuta baba hapa madhabahuni. Sasa sikio Pastor Ezekiel akawa ndiye anahubiri, baba hayupo. Nilipomuona nikasema, leo baba hayupo, kweli nitahudumiwa leo? Nikakaa. Lakini nimekuja kugundua kitu kimoja kwamba kweli hii madhabahu ina nguvu, alafu kuna majembe ya Yesu hapa. Akakata hivi bogi moja hivi la huku, na mimi nikiwa nimekaa upande huu kidogo, yani kanikatia mimi hivi kurudi hivi. Akasema kuna mtu anatakiwa kupona. Sasa mimi nikasema, akasema simameni, inueni mikono yenu juu. Mimi akili yangu kwa sababu kwanza haikuwepo hapo, baba simuoni, tayari nimesha lose ile concentration, alafu na nikaona kama mimi siumwi, sina ugonjwa wowote. Kwa hiyo mimi nikawa niko tu, nikasimama nikainua mikono juu, akasema fungeni macho. Mimi nikawa naangalia tu chini, hata sifungi macho kweli. Lakini
Ni nini ambacho Mungu amefanya? Tuende kwenye point moja kwa moja kufupisha muda.
nashukuru Mungu kwa sababu baada tu ya kusema kwamba kuna mtu anapokea uponyaji hapo, nikashangaa mimi ndo kwanza nikajikuta siwezi kusimama. Baadaye nikaja kujikuta nimebebwa nimeletwa huku. Kwa muda mrefu nilikuwa sina yani siwezi kuomba muda mrefu. Nilikuwa nikiomba labda maneno mawili matatu tu nalala, na saa nyingine natamani niombe ili nilale, lakini najikuta nimeshasinzia. Kwa hiyo ule usingizi unanichukua, najikuta nimeshalala hata bila kuomba. Kuanzia hiyo siku kiukweli lisaa moja kuomba kwangu naona kama ni muda mdogo sana.
Haleluya. Mshangilie Yesu Kristo. Uwezo wa kuomba. Kwa hiyo sasa hivi unaomba kwa muda gani?
Yaani naomba hata masaa mawili, masaa matatu, mpaka saa nyingine jirani yangu hapa anahangaika na anakuja mpaka kwa msichana wangu anamwambia, mwambie dada yako ananisumbua, anapiga kelele, atuache na sisi tupumzike. Kwa hiyo yani ninaomba, najikuta naomba, na sasa hivi ikifika hata ile saa 10 inakuwa kama vile kuna alamu fulani imewekwa, na ni kuanzia hiyo siku saa 10 ikifika inakuwa kama kuna alamu fulani imewekwa, ninajikuta nimeshaamka na shtuka, na nikiangalia saa ni saa 10 kamili, siwezi tena kulala.
Naamka naomba tu mpaka ule saa 12 ifike, ule muda wa kwenda kazini niende kazini. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa hilo kwamba na mimi ninaweza kuomba sana muda mrefu.
Amen. Mshangilie Yesu Kristo, amepokea uwezo wa kuomba. Na wewe ambaye uko hapa na huwezi kuomba, naomba dakika 10 20 mwisho unaweza ukajiunganisha na ushuhuda huu kwa sadaka yako, na Mungu atakufungua kwa sababu ndiye aliyefanya na sisi hatujafanya, lakini Yesu Kristo amefanya kupitia watumishi wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajiunganisha kwa sadaka yako na Mungu akafungua sehemu ambayo imefungwa ya maombi ambayo huwezi kufika. Kwa hiyo unaweza ukajiunganisha, unaweza kutumia nafasi hii na wewe kupanda viwango vya kuomba. Asante sana, endelea kutunza ushuhuda wako.
Basi namshukuru Mungu sana pia kwa sababu ya hili jambo ambalo amelitenda kwangu siku ya jana tena. Mi ni mwalimu kama alivyotoka mwalimu mwingine hapa, na nimefundisha shule za private muda mrefu sana, na kuanzia nimemaliza chuo mimi nilikabidhiwa, yani popote ambapo unakuta ninaitwa nakabidhiwa tu darasa la mitihani. Nashukuru Mungu kwamba kiukweli mwaka huu Mungu amenifanyia surprise nzuri sana, na ndicho nilichokuwa namuomba Mungu sana kwa kupitia hii madhabahu. Nimekuwa kila mwaka ninapotoa darasa langu mimi, somo langu huwa halifanyi vizuri sana kama ninavyotamani. Unakuta labda watoto ni 90, unapata A kama 15, A 11, na zingine zote zinakuwa ni B. Lakini mwaka huu nilimwambia Mungu, nataka Mungu unisurprise kwa kupitia hii madhabahu, kwa sababu ninajua ulinileta hapa kwa sababu ipo sababu. Nashukuru Mungu sana. Mwaka huu watoto walikuwa ni 150, lakini kiukweli jana matokeo yametoka na nimepata A 133,
Mshangilie Yesu Kristo kwa makofi. A
133 A na B 17.
133 A.
Yes.
Haleluya. Ukiwa katika madhabahu ya sawa, kwa mtumishi wa sawa, kwa muda sahihi, A lazima ziende kwa mtoto wako. Na nashangaa sana wazazi, ndio muda wa kupanda A ya mtoto wako. Ndio muda wa kuweka A, ndio muda wa kuchukua A sasa hivi hapa. Kwa hiyo A 133. Na B ngapi?
B 17.
B 17.
Na siku ile baba anasema alivyokuwa anaombea wazazi pamoja na wanafunzi, mimi nilikuwa nimekaa tu pale kwa sababu anyway nilikuwa nasema acha nichukue, napokea chochote baba anachokitamka nakipokea. Wale watoto sio wa kwangu, ila mimi ni mwalimu wao. Mimi ninachotaka, nataka wale watoto wafanye, yani nifanye surprise moja ya nguvu. Somo langu nafundisha sayansi, masomo ya sayansi. Lakini kiukweli mimi nashukuru Mungu aliyefanya, kwa sababu ni Mungu ndiye amefanya. Kalamu, baba alileta kalamu hapa akawa anasema kwamba watu waje wachukue kalamu. Nikasema wale watoto 150 nichukue hizi kalamu 150, lakini nikaangalia tena wale watoto ni upande wa pili, wengi ni upande wa pili. Nafundisha shule kidogo ambayo sio ya hivyo nafikiri mmenielewa. Lakini
Wazazi wamekuelewa, wanajua haya mambo.
kwa hiyo nikasema nikichukua hizi kalamu nipeleke, naweza nikaambiwa labda nimeleta kitu kingine, au wale watoto na wenyewe, kwa sababu kuna roho zingine ambazo zinafanya kazi. Nikasema si ikaonekana kitu kingine, nikasema acha niache. Lakini Bwana, mimi ninaenda mimi kama mimi nimechukua haya maombi, na nikifika kule pia kwenye maombi, kwa sababu wale watoto wa Kristo pia huwa tunafanya nao maombi, nikasema nitaenda kufanya nao kwa niaba ya hapa. Chochote ambacho kimetamkwa hapa kinaenda kutokea kule. Kweli nimemuona Mungu, namshukuru Mungu sana kwa sababu ni ajabu kubwa.
Amen. Mshangilie Yesu Kristo.